Kabisa bila kwere. Haya.
जो पंकज चौधरी पर भारी पड़ेगा।
E bwana, mzee mzima anasema nimefanya maamuzi haya kwa sababu ya kulipiza kisasi kwa Pankaj Chaudhary.
होगी अटल।
Na lazima apatikane mtu wa kumziba. Sasa anaulizwa swali.
हथियार की बात कर।
Sasa hayo wanamzungumzia muuaji gani? Nani atakayeweza kulipiza kisasi kwa muuaji huyo? Akageuka Vijay.
साधना नामधारी।
Anasema Sadhna Namdhari ndio mgombea. E bwana e. Mama kwanza akastuka mzee. Ina maana kumbe Vijay amekwenda kusaini karatasi ya ugombea, lakini kasaini kwa niaba ya shemeji yake. Shemeji ndo mgombea kwa sasa mzee baba, Sadhna Namdhari.
जनता Vijay नामधारी के
Akaambia usiogope. Vijay Namdhari hatokuacha peke yako shemeji.
नाम
Niko pamoja na wewe mwanzo mwisho, na kiti cha ubunge lazima ukichukue.
देखेंगे कि हम ये नहीं लड़ रहे।
Angalia, hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kulumbana kwa sasa. Isipokuwa nimekuteua wewe kama mgombea wa pekee katika jimbo la Koshenpuri. Utasimama kama mwanamke na mimi kama mwanaume nasimama kukutetea. Nisamee lakini shemeji kwa maamuzi kama haya.
हम आपका दिल नहीं दुखाना चाहते।
Siwezi nikakubali nikaumiza moyo wako hata mara moja.
बहुत जरूरी है।
Nitasimama imara kukutetea wewe.
आपका ये विधवा रूप
Kumbuka kwamba wewe kwa sasa ni mjane, lakini mimi nitasimama kukutetea mpaka dakika ya mwisho.
हमें ये चुनाव जिताएगा।
Kipo?
इस राजनीति में विजय नामधारी को अपनी छाप बनाने के लिए
Anasema Vijay Namdhari, nitasimama kama mwanaume.
इस्तेमाल करना होगा।
Nitahakikisha unaipata haki yako shemeji yangu. Eh? Eti nini? Eh bwana. Eh bwana, Vijay alikutana na nzito. Alikutana na chapati ya moto mzee baba. Chai utakunywa baadaye. Unakwenda kunisainia karatasi mimi nikagombee? Eh? Hey. Mama ikabidi arudi zake ndani mzee baba. Kumbuka ya kwamba huyu mwanamke ni mjane. Ni mjane. Wahindi wanasema vidwa, yani mjane. Vijay amesha saini karatasi na ameshawaambia waandishi wa habari ya kwamba mgombea wa jimbo la Koshenpuri yupo.
आप अकेले नहीं है चचा,
Bwana mdogo akamwambia up akiline hicha cha.
दोनों
Baba mdogo, hauko peke yako, mimi niko pamoja na wewe.
और पंकज चौधरी की ईंट से ईंट बजाए।
Na huyu Pankaj Chaudhary siku moja na imani ya kwamba lazima kisasi kitalipwa. Akaambia usijali. Watu wamejipanga mzee baba, jimbo lazima tulichukue, haijalishi. I say. Haya. Mama akakumbuka kipindi hicho mume wake yupo, alikuwa anakaa kwenye dressing table pale. Akishaoga anakwenda anajiremba, anajipaka wanja, anatoka nyumba, anatoka posebleni akiwa na uso wa tabasamu. Lakini leo hana uwezo wa kuvaa mavazi yenye rangi kama yale pale kwa sababu ni mjane, mume wake amepoteza maisha. Na mume kapoteza maisha kwa sababu ya kutafuta kiti cha ubunge. Alafu leo mama anaambiwa kwamba aende akatetee kiti cha ubunge. Sasa anataka afe na yeye. Sasa tunarudi huko upande wa pili kwa Gatri. Gatri kaenda jikoni, chakula hakuna mzee baba, ni kwamba ana njaa kinyama. Anaambia unaona?
खाने का एक दाना तक
Yaani jikoni hakuna chakula hata kidogo, tunateseka na njaa, alafu mnaleta waswala kwenda kugombea ubunge. Sasa hii ubunge mnakwenda kugombeaje na kati chakula tu yenyewe hakuna? Kampeni mnapigaje?
करना है वो तो कर ही रहे।
Lakini ghafla
हाँ विजय,
wakaanza kumuuliza maswali, Vijay, hela tu ya kula nyumbani hapa hatuna. Haya, hela ya kampeni natoa wapi? Akamenye msio na pressure.
बड़ा फैसला ही चुनौती
Maamuzi haya nieleza kuyatoa ni maamuzi makubwa kuliko jinsi mnavyofikiria.
और बड़ी मंजिल का पता भी।
Na lakini najua siku zote maamuzi yanakuwaga ni magumu mwanzoni, lakini mwishoni yanakuwaga ni mazuri.
फैसले से डिगे हो।
Hata msiwe na pressure, hamna kinachoharibika. Haya. Vijay akasepa zake.
पर्चे में हर जगह व का ब छपा हुआ
Haya bwana, sasa tunarudi huku upande wa pili. Mzee baba amekamata posta ndogo
है। सैंपल मंगा,
ya kaka yake ambaye alikuwa anatangaza nia kwa ajili katika masuala ya kugombea.
पर्चा लेकर सुबह
Pesa yenyewe ya kutoa posta za kubandika mtaani hakuna. Sasa watafanyaje?
तुम्हें बाद में फोन कर।
Hem, subiri tutazungumza baadaye, nikate simu mara moja.
हाँ वसु,
Ndio Vasu. Binti alichofanya akamletea hii hapa.
ये क्या है?
Hii ni nini?
Good luck charm है,
Anasema ni good luck charm.
ये आप रखिए।
Anasema hiyo naomba uitunze.
उस दिन जलसे में जाते हुए पापा के लिए लिया था, पर उन्हें देने का कभी चांस ही
Anasema siku hiyo kati baba ameniletea, aliniambia niitunze hii hapa nisije nikaipoteza. Lakini kwa sasa hatuna chochote cha kufanya hapa nyumbani. Nairudisha kwako kwa babangu mdogo, naomba uitunze hiyo. Ifanye kuwa ni ya kwako, uilinde siku zote. Baba mdogo, siko peke yangu wala hauko peke yako.
no.
Bado nitakusupport kama babangu mdogo. Nakupenda babangu.
अरे Vasu, Vasu, Vasu,
Akamwambia lakini Vasu. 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 Da. Vasu akaondoka se. Da. Ndio hivyo ndugu yangu. Masuala ya kugombea, masuala ya siasa ni hatari. Usipojipanga kwenye siasa ndipo siri zako zitafumuliwa zote. Hata kama ulionekanikaga na mchepuko miaka miwili ya nyuma iliyopita, watazivumbua wagombea wapinzani.
पहला कदम रख
Sasa mzee mzima akaenda akawasha dia kwenye picha ya kaka yake.
सपनों को,
Akamwambia, kaka, nakuomba. Nimefanya maamuzi ambayo yalikuwa ni mazito sana kwa mke wako. Lakini mimi kama mdogo wako na uko pamoja na mimi, please, naomba ututie nguvu na uwe pamoja na sisi. Ghafla wakaja hawa.
हाँ भैया, हम सब तैयार हैं।
Anaambia kaka, sisi tuko tayari, tunafanyaje?
मुझे नहीं लगता कि माँ हमारे साथ आएगी।
Lakini ghafla mzee mzima anasema nina imani, nina uhakika mama hataweza kuwa pamoja na sisi.
पर भाभी के आशीर्वाद के बिना
Anasema baraka zake ni muhimu sana.
लड़ाई की
Lakini hapa nimetoka kumuomba kaka yangu baraka. Lakini usio na mashaka, mlango umefungwa, lakini hajui kwamba watafanyaje. Wana posters zile za kwenda kugombea. Sasa wanawaza kwenda kuzibandika mtaani. Mjomba akawaza agonge mlango ili shemeji yake atoke, lakini akawaza akaona, da, huu ni mtihani sasa. Afanyaje?
भाभी,
Shemeji,
भाभी हम जा रहे हैं, का टीका नहीं लगाएंगे?
shemeji, sasa tunatoka. Najua kwamba hauko sawa. Hiyo ndo kauli yake alizungumza. Najua kwamba hauko sawa, lakini sasa tunatoka. Mzee mzima alichofanya ni kwamba aliinama pale chini ya mlango, kwa sababu anajua hapa ndiko shemeji yake anakopita, na maana huwa anakanyaga eneo hili. Akanyosha mkono, vidole vyake vikagusa pale chini ya mlango kwa ajili ya kuchukua baraka. Anasema, shemeji, naomba unipe baraka zako. Najua kwamba hauko vizuri kwa sasa, lakini hili ninalolifanya litakuja kuleta maana baadaye. Naomba niende, lakini nakuahidi shemeji, mimi niko pamoja na wewe muda wote. Aise, pale mahali alikoshika chini, basi akagusa katika paji la uso, akagusa na kichwani kwake Bablai. Anatoka. Vijay anatoka zake kama hivyo mzee baba. Macho mbele, kifua mbele, buti namba 7, tunasonga mbele mzee baba. Aise. Haya. Kidume ndo anasepa hivyo mzee baba. Akaondoka na timu yake. Yuko na vijana wake wawili pamoja na mtoto wa kaka yake. Safari. Dada mtu anamuita mpe baraka, lakini ndio hivyo amesepa. Wahuni wakaingia mtaani mzee baba, zinabandikwa posters kila kona.
हम विजय Namdhari
Sasa mzee mzima Vijay akaanza kutangaza nia kwa watu. Jamani, mimi naitwa Vijay Namdhari.
पर
Nimekuja kuwaomba tafadhali wanakijiji wenzangu, basi angalau tupeane support tafadhali katika hatua ya kugombania hiki chama. Yaani chama pinzani. Na waomba jamani wanakijiji wenzangu, please tusaidizane katika swala la kubandika hizi posters kila mahali, tuhakikishe kwamba hichi kiti tunakichukua sisi. Yaani hili jimbo linabaki sisi kwa watu, yani chama pinzani.
ठीक है चाची, भूलिएगा मत, जरूर आइएगा, ठीक है।
Basi ndio hivyo mzee, watu wakawa wanaomba wafike katika mkutano kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsapoti Vijay katika hili swala. Pesa yenyewe ya kutoa posters hakuna.
कर रहा है, सेक्रेटरी बना लिया उन्होंने तुम्हें।
Sasa mzee mzima binti anamwambia mtoto wa kakake na Vijay, kaambia kabisa mama mdogo, mimi niko hapa tunabandika bandika poster.
निकले हुए देना हो तो।
Poster ninazozibandika zenyewe hizi hapa ni black and white.
तुम बात कर लेंगे।
Sasa kwa nini ikawa hivyo?
Okay
Basi okay, tutaongea baadaye. Sasa watu mzee huku Vijay Namdhari akasimama pale anatetea kile chama pinzani.
आए उसके लिए
Anaambia jamani, mimi nimesimama hapa nataka tu niwaombe kitu kimoja. Hatuna cha kuwapa isipokuwa tunataka tuwaahidi kitu kimoja kwamba maendeleo. Akamwambia sasa ngoja kwanza.
तक तुमने कौशलपुर के लिए किया ही क्या है?
Sasa wewe mfano tukakuchagua wewe na kukupa nafasi katika hili jimbo la Koshelpuri, utatufanya nini sisi wana Koshelpuri?
कल तक तो तुम पंकज भाई के यहाँ काम कर रहे थे।
Sasa jana Gazel Bai alikuja nani? Pangaji Bai alikuja hapa katugae sisi chakula. Sasa wewe unatupa nini?
सुनिए सुनिए,
Akamwambia sikilizeni, sikilizeni. Lakini ghafla ikasikika honi ya gari. Baada ya kusikika honi ya gari, Akaja mzee mzima Pankaj Bhai. Jana amegawa chakula.
अरे छोड़ो भी
Leo wakati Vijay amesimama hapa anataka kuwahutubia wananchi wa kijiji hiki, ghafla akapiga honi ya gari Mheshimiwa Pankaj.
लेके।
Baada ya pale watu wanakijiji wakasema mtendeni. Yale makaratasi ambayo walikuwa ndio yana picha za kaka yake na Vijay yakatupwa. Watu wakakimbilia upande wa pili mahali yuko mzee mzima ambaye wanamuita Pankaj Bhai. Yaani Pankaj amekuja makusudi baada ya kujua kwamba Vijay yuko hapa, sasa amekuja kuvuruga mkutano wa Vijay. Watu wote tu Vijay namdari. Pankaj Chokri Zindabal. Akaambia dada zangu, kaka zangu, najua kwa sasa mko katika mazingira magumu sana na pesa imekuwa ngumu sana, kazi ni hakuna.
आपकी नवरात्रि
Nimeona sio mbaya nikiwasitiri japo kwa mavazi tu, sio mbaya. Nimekuja na gari yangu, nimeona kwamba wanakijiji wote mgaiwe angalau mavazi. Watu wote wakashangilia. Basi nendeni kwenye ile gari pale, kuna mavazi, mwende mkapokee pale mara moja.
ले ली।
Wanakijiji mzee wanavyopenda cha bure wakabidi waelekea upande wa pili. Haya, mzee mzima Vijay Namdari akaona pote ya mbali.
देख करके
Yaani umeona mimi nimesimama kwenye mkokoteni wangu, kaamba vipi?
दिया
Akaambia usiwe na mashaka Pankaj Bhai, usiwe na mashaka.
बोला है विजय
Akaambia nataka ile jimbo nilichukue mimi na wala sio huyu mtoto.
भाई की तरह रखा
Kama mtaniangusha mimi basi niangusheni, lakini kama hamtaniangusha nipeni ile jimbo.
और आज हमें ही डसने की तैयारी।
Anasema ngoja nimuone kwanza kama bado yuko tayari kuendelea kupigania hili jimbo.
तो कौशलपुर से क्या वफा,
Koshelpuri ni ya kwangu mimi na wala haitachukuliwa na mtu mwingine yote. Okay.
Election का माहौल,
Kama nikifanikiwa kuchaguliwa mimi nikachukua hiki kiti cha ubunge, na waahidi nitawapa nafasi nzuri sana katika serikali. Tumeelewana eh?
Phone खरीदवाए।
Kwa hiyo mnachotakiwa ni kwamba pakitokea shida aina yoyote nipigieni simu mimi. Akaamba usio na mashaka yoyote Mheshimiwa Pankaj. Sasa basi, mzee mzima yuko pale anatazama mgombea huyu hapa mzee baba, wanakutana sasa. Watu wanagaiwa nguo za bure, wakakutana vidume hapa sasa. Vijay kamwangalia, umeniharibia mkutano wangu. Kageuka katazama kule, watu wanagaiwa pesa mzee baba, yani ni vifurungutu vya pesa watu wanapewa, wengine wanapatiwa nguo. Kama unawaona wale ni maskini wasiojiweza, wana njaa kila sehemu, wananuka shida.
से जीता जा
Shida yao wenyewe wanachotaka ni pesa pamoja na mavazi. Mimi nina uwezo wa kuwapa. Sasa wewe ndugu yangu, maneno matupu kweli yanaweza akawatosha wananchi?
नाम मत लेना वरना
La sivyo nini? La sivyo nini? Vijay akawaza akimsibu jamaa mbele ya waandishi, mbele ya wanakijiji ndo atajaribia sifa. Akaambia sikia, nilijua tu utakuja kulia. Akaanza kumcheka.
निकल गई सारी एक।
Akaambia ondoka, kawanyang'anya basi yale mavazi kama wanaweza. Huna uwezo wa kufanya lolote Vijay. Huna uwezo. Vijay akawaza. Akaambia okay, sawa.
मन तो करता है
Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja.
शहर के दिन
Ni heri ya mtu anayelia machozi yanatiririka chini, watu wote wanajua analia, kuliko anayelia ndani kwa ndani, maana maumivu yake ni mazito.
जाओगे विजय नाम,
Akaambia Vijay, maneno yako ya kimafumbo usiniletee mimi, umenisikia? Huna cha kunifanya. Akaambia kweli eh?
तुम्हें हार
Basi sawa, nashukuru sana.
सकते,
Nashukuru, naomba nikupongeze kwa kazi nzuri za kuifanya. Nikukumbatie tu kwa sababu wewe ni mbunge mtarajiwa ambao umeshajihakikishia kwamba ile jimbo ni lako. Si akambana, cheki alivyombana mzee. Akambana kwenye uti wa mgongo.
छोड़ दो मुझे।
Niachie. Kabanwa.
अगर चाहें तो अभी की
Si ulichokuwa nataka ni hichi. Sasa wewe lia maumivu ndani kwa ndani, wenzako wanafurahia mavazi na pesa za bure. Alafu uendelea kulia. Akaambia kiti cha ubunge kitakutesa mpaka dakika ya mwisho. Utaendelea kulia siku zote, sitokuacha. Kambana. Hey.
सिर्फ तुम्हारी
Kabanwa kinyama. Unaweza ukamwachia ukuta mvua ishanyesha hapo.
भी तोड़ेंगे।
Pana. Eh bwana.
Chaudhary और होश
Pankaj Chokri. Akaambia wewe shusha pumzi. Ukikunja sura watakuona umeonewa. Wewe ni mbunge mtarajiwa. Shusha pumzi.
जाइए, आपके खरीदे हुए समर्थक आपका इंतजार
Anaenda. Nenda kasimame hapo, nenda kawaambia watu ya kwamba nimebanwa uchi wangu wa mgongo.
हम भी लगवाई,
Alafu uone kama watakuelewa watu.
सो नहीं पाएंगे।
Ila nataka tu nikwambie kitu kimoja, sitouza dhahabu wala almasi kutafuta ile jimbo.
उठने के विजय नामधारी कोई पाम ठीक नहीं।
Akama Vijay Namdari, huna chochote cha kuweza kufanya katika ile jimbo ili uweze kulichukua. Wewe unatakiwa kukaa kimya unisikilize mimi ninachokisema. Mtoto mdogo sana wewe. Sawa. Jamangu akabidi kusepa. Sasa mwenye pesa akakutana na kicheche. Utaipenda hii. Majira fulani ya usiku sasa.
हमारे पास mobile recharge करा और वहाँ पंकज चौधरी मोबाइल बांट रहा नया नया।
Vijay anawaza. Sasa mzee mzima anawaza, anasema simu yangu mimi haina chaji, lakini simu ya Vijay, simu ya Pankaj Chaudhary ina chaji.
ये सब दिक्कतें आएंगी।
Sasa mzee mzima anajiuliza maswali, anasema tunafanyaje?
माने तो सर्वोदय चौक
Akaambia hizi kampeni bila pesa kaka Vijay hatuwezi kufanikiwa.
लोग आपको जानते हैं।
Sasa tunafanyaje?
जमेगी।
Watu wote wanataka pesa, tunafanyaje?
मोहल्ले में ही करते हैं सभा। 25-50 औरतें तो मैं ही इकट्ठा कर।
Haya, binti anasema kwamba watu wana mamilioni ya pesa wanatumia pesa, sisi tutafanyaje? Mzee mzima anasema nawaza hapo.
प्रभात भैया को उनकी टीचर की पहली
Anasema kaka yangu alifundishwa na mwalimu mmoja hapa kijijini.
School में मिली।
Yule mwalimu alishawahi kumpa somo moja kubwa sana. Na lile somo ndo limfanya kaka yangu akasurvive katika haya maisha.
में उनका साथ
Na imani ya kwamba yule mwalimu nikimfuata akinipa jambo linaweza likanisaidia nikachukua ile jimbo. Tuna kitu kimoja tu. Kitu gani?
सिर्फ एक
Anasema ni kitu kimoja.
प्रभात भैया खुद।
Kitu ambacho kilimfanya kaka yangu
पर प्रभात भैया ने अपनी लड़ाई
akaamua kushinda katika hii vita ya muda mrefu. Nami nataka niitumie njia hiyo hiyo iliyotoka kwa huyo mwalimu alomfundisha kaka yangu.
हमने भाभी से वादा किया था
Anasema nilimwahidi shemeji yangu ya kwamba nina imani ya kwamba nitasimama na yeye.
विश्वास पर खरे उतरेंगे, तो फिर हम पीछे कैसे हट सकते हैं?
Na kwa nini nirudi nyuma? Siwezi rudi nyuma. Hicho kitu sahau.
कल की सभा की तैयारी
Anasema jiandaeni kwa kesho kuzunguka kila nyumba hapa mtaani.
जोरों से करो।
Haya. Watu wajiandae kwa siku ya kesho, wazunguke nyumba hadi nyumba. Sasa wanazunguka kwenda kufanya nini?
भाभी,
Sasa wakati shemeji anatoka zake, mzee mzima alimuita. Akamwambia shemeji, najua nimeukosea sana moyo wako,
जानते हैं हमने आपका दिल दुखाया है, हो सके तो हमें माफ कर दीजिएगा।
lakini sasa mimi nimeomba tu ni unisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya.
ऐसा पहली बार हुआ है,
Hili jambo haikuwa rahisi toka mwanzo, kwa sababu hii kazi toka mwanzo hata kaka ulimpinga.
शुभ काम की शुरुआत। आपका आशीर्वाद लिए बिना
Lakini baraka zako zinanipa mimi nafasi kubwa sana nisirudi nyuma katika hili.
हम हार जाएंगे।
Na ninakuahidi ya kwamba siwezi nikafeli katika hili shemeji yangu.
भाभी, आपका साथ ही हमारी जीत।
Shemeji, mimi niko pamoja na wewe na ninakuahidi ya kwamba hapa lazima ushinde shemeji, hapa lazima ushinde. Niamini ninachokuambia, hutoweza kufeli hata mara moja.
भाभी, आप लड़ाई जीतना।
Shemeji, niamini eti. Hii vita lazima ushinde. Usiposhinda wewe basi umefeli, na usipofeli wewe basi hata mimi sijafeli.
सबसे ज्यादा खुशी मुझे ही होगी।
Anaambia mwanangu, kweli unahitaji kuniona mimi, yaani shemeji yangu unahitaji kunifanya mimi niwe na furaha.
जो तुम चाहते हो वो मुझसे नहीं होगा,
Sasa hivyo unavyotaka wewe ni kitu ambacho hakitawezekana.
नहीं हो पाएगा।
Haitowezekana. Kesho wanakwenda kutangaza nia mbele ya wanakijiji, lakini shemeji anasema mimi siwezi kuja. Lakini Vijay anasema hata kama utashindwa kuja wewe shemeji yangu, mimi nitasimama kulitetea hili jimbo. Bwana, kumekucha, ni asubuhi na mapema, watu wameshaanza kuandaa majukwaa. Sasa wanakijiji wanapatiwa zile karatasi kwa ajili ya kuja kwenye mkutano, lakini wanakataa kuzichukua zile karatasi, huwezi amini. Watu hawataki chama masikini hichi. Nani wa kusimama hapa kuja kusikiliza sera sasa? Nani atasimama kusikiliza sera? Vijay anawaza kaka yake, dada yake huyu shemeji yake atakuja kweli maskini? Watu wanapatiwa maskini ya Mungu zile karatasi, lakini wanatupa, vipeperushi vinatupwa. Dah, wakabidi wamrudie Vijay.
आज दशहरे की सभा।
Anasema wanakijiji wote tunawapa, lakini wanagoma kabisa kupokea hizi karatasi. Sijui tunafanyaje sasa.
ऐसा तू
Hali imekuwa ni mbaya.
एक बार फिर से कोशिश करेंगे।
Sielewi, labda ujaribu kusimama pale. Bwana mdogo akaona ngoja kwanza, akapanda pale juu. Atumie mic.
Hello
Hello.
भाइयों और बहनों,
Kina dada, kaka zangu.
स्वर्गीय श्री प्रभात नामधारी के छोटे भाई श्री विजय नामधारी उनकी जगह चुनाव में खड़े हैं।
Anasema jamani, tulioko hapa mnayemuona mbele hapo ni Vijay Namdari, mdogo wake na Prabhat Namdari. Anaomba mumsikilize japo kidogo jamani, msikilizeni eti. Watu wananyosha mikono tu kwa dharau mzee. Hakuna mtu wa kumsikiliza Vijay hata mmoja. Huna pesa katika hii dunia, thamani huna. I say. Lakini wakati muda unazidi kwenda, kuna karatasi ya Mheshimiwa Prabhat Namdari ilipeperushwa na upepo. Inaonekana kuna mtu aliokota ile karatasi akanyanyuka nayo taratibu mzee baba. Bwana mdogo anageuza macho, anatazama, anashangaa mtu kavaa nguo nyeupe kasimama kwa mbele. Ni nani sasa huyu? Bwana, ni mwanamama. Ni mwanamama asiyewezi amini.
Ameshika ile karatasi. Itakuwaje katika episodi ya 27? Majibu haya hapa mzee baba. Twende sambamba katika mashine wanaita Sam. Mfalme yuko mitamboni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Moto unazidi kuwa ni moto mzee baba, twende sambamba. Asante.
Kaushalpur की जनता प्यार भी करती हो और उसका सम्मान भी।
किसकी बात कर रहे हैं आप?
कौशलपुर के।